Shedi vipi?
Niambie kaka.
Oh, upo hapo nyumbani? Sawa, mimi niko karibu na hapa magetoni kwako hapa. Sinaona ungejitoa mwanangu ili tuje tuongee.
Ah, sawa natoka dakika moja kaka.
Okay, poa. Mambo vipi kaka?
Poa sana, niambie.
Fresh. Ni siku nyingi hatujaonana kweli.
Unajua tena mambo ni mengi, shemeji zako, kula, kuvaa.
Mashemegi tena. Navyojua mimi shemegi ni mmoja, lakini umeongelea mashemeji. Kumaanisha kuna wengi kaka.
Owe Beka, kinicheki hivi naweza kuwa na manzi mmoja kweli mimi? Ansam kama mimi, kijana ni mtanashati kama mimi. Hebu niangalie venye nakaa alafu ongee. Sio kama nyinyi mnaojifanya mapasta watakatifu. Mimi ni mtu tofauti bana. Nyinyi wale wale wa kunyonga tu matai, lakini mambo yenu tawajua.
Shedi, sikia huku ndugu yangu. Naona umenipandishia sana hasira ndugu yangu. Mimi sikuwa nataka tufikie huko ndugu yangu. Mimi nimekuja kwa amani. Tuongee tumalize. Haujui mimi nimeletwa na nini. Kwanza hiyo ni sawa, sisi ni watakatifu, tunajua Mungu. Hiyo ni upande wetu. Lakini kwa wewe ndugu yangu ninavyokuona, ni muda mrefu sana tumesoma tumemaliza, lakini hatuonani. Sasa mimi nilikuwa na ushauri mmoja tu ya ndugu yangu. Unajua dunia sasa hivi ndugu yangu imekuwa mbaya sana. Hususan sisi vijana tunapotea. Sasa mimi nilikuwa na kuomba tu kitu kimoja, iwapo itawezekana basi sawa, lakini kama haitawezekana siwezi kulazimisha ndugu yangu. Maisha ni yako, mazishi ni yetu.
Oya, usinipotezee time mwanangu. Mimi nina vitu vingi vya kufanya. Muona heri nikusikize, naona una mambo ya maana, michongo ya pesa, mama mambo na mademu. Mimi sikai mtu wa kanisa bana. So na mwenyewe ninavyokaa. Usijifananishe wewe na mimi. Mimi na mambo mengi bana, wewe jichukue zako.
Oh, Shedi.
Nini? Wanadai nikulipe?
Hapana ndugu yangu. Kuna kitu kimoja kifahamu. Hivi unajua kwa nini mtoto mchanga akizaliwa analia? Haulijui na huna jibu. Kama mimi unanidharau, si ndio? Acha nikuachie ulimwengu.
Jana kwanza pole kwa majina yangu naitwa Baraka, majina yangu ya kuzaliwa. Na wewe je?
Jina langu la kusema nini? Mimi hata sikujui wewe.
Sawa, unijui sikujui, lakini nilikuwa na jambo moja nataka tuongee.
Ongea. Sio.
Safi. Katika huu wakati huu, unajua vijana wengi tumepotea kwa sababu ya hali ambazo hazimridhishi Mungu. Sasa mimi nimeokoka namjua Mungu. Sasa nimekuita kijana, kuangalia hivi, Mungu hakuna sababu ya kuwa kwamba mimi na wewe tuongee. Je, unaonaje?
Kuhusu nini?
Ni kwamba nataka uokoke.
Oya bro, nilidhani ni michongo ya hela ama mademu. Wewe waleta mambo ya kanisa ya kuokoka okoka.
Unajua ndugu yangu, dunia sasa imechafuka.
Kwa hivyo kwa imechafuka. Pake rangi basi.
Ndugu yangu, inafaa uokoke, umjue Mungu.
Mimi nilidhani wanipa michongo ya biashara ama mademu. Ongea mzee, muda sio.
Sasa kijana, najua kuna mambo mengi, vijana siku hizi wako na mambo mengi ya kufanya, sawa, hiyo naelewa, lakini muhimu ungeokoka ndugu yangu.
Mambo ya kuokoka bana. Mimi na kuokoka ni wapi na wapi mzee? Mambo gani haya? Mbona watakunikoroga jioni hii wewe? Ha? Ama wawashwa mzee.
Mambo vipi dada?
Poa kaka, karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante sana. Duka lako liko sawa kweli. Naona kuna vitu zangu kabisa naweza jinunulia hapa nipelekee mamangu.
Kweli.
Na yeye nipatie baraka nyingi nyingi.
Kabisa, tuko na kanga, vitenge hapo wazi, tuko na mashati. Hii anaendana na wewe kabisa.
Alafu nguo za watoto mbona sijaona?
Nguo za watoto zipo, labda chupi.
Oh.
Tunazo chupi, tunazo soksi hapa za shule. Watoto wa shule na hizi
Okay.
utajinunulia
Ajui.
hizi gauni.
Acha niangalie mashati. Mashati yamenipendeza sana.
Karibu.
Angalia mashati. Alafu ni bei gani?
Shati moja 700.
700. Yenyewe.
700.
Nichukue mbili. Sasa nataka uongee bei fresh ili na mimi niridhike.
Hapo katika mashati mawili nitakupunguzia shilingi 50.
Ah, dadangu hapo umenigonga sana.
Hiyo ndio bei. Hiyo ndio bei ya rejareja.
Ah, sio kweli. Si upunguze bana hata kama ni 200, yani nikupe hiyo 1000 na 200 dadangu.
Hiyo hapana kaka, hiyo ndio bei ya rejareja. Bei ya pamoja ni 700.
Ah.
Hapo nimekupunguzia shilingi 50 hapo.
Yenyewe sawa, mashati yenyewe anajieleza, lakini sasa mfuko do. Mzee hapo dada. Sasa dada. Nimefikiria kuna mahali nilikuwa nataka kuwahi.
Ndio.
Sasa naona ni bora nikupitie baadaye ili tuje tumalizane. Yenyewe saizi mfuko wangu haujasema vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa kaka, unakaribishwa.
Asa dada, nitarudi muda sio mrefu.
Karibu. Sawa kaka.
Asa, asante sana.